Balozi wa Italia nchini Tanzania Marco Lombardi ametembelea Chuo cha Taifa cha Utalii jijini Dar es Salaam na kukutana na wanafunzi wa chuo hicho, ambapo lengo ni kukuza mashirikiano kati ya Tanzania na Italia hasa katika masuala ya utalii hapa nchini. Akizungumza na Ayo TV, kaimu mkurugenzi wa mafunzo Jessica William amefunguka na kusema haya.
Chuo cha Taifa cha Utalii inayo pamoja na ubalozi wa Italy. Tumekuwa na matukio mengi, kwa mfano tumekuwa na mkutano wa kimataifa ambapo balozi alikuwepo na alikuwa ni mmoja ya waongeaji katika mkutano ule. Lakini pia tumekuwa na siku iliyopita tulikuwa na pasta masterclass ambapo pia tuliweza kutengeneza aina mbalimbali za pasta, na tunajua kwamba pasta chanzo chake kikubwa ni Italy. Kwa hiyo tulipata pia chef mzuri kutoka Italy ambaye aliweza kuwafundisha aina mbalimbali za mapishi ya pasta. Lakini pia siku ya leo tumekuwa na balozi. Hii ni moja pia kama nilivyosema ya mashirikiano yetu kati ya sisi na ubalozi wa Italy. Kwa hiyo leo tulikuwa na mheshimiwa balozi mahali hapa na ameweza pia kuhudhuria kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa tukio hili, na yeye pia amefurahi na amependa mashirikiano yetu na ameahidi kwamba tutaendelea kushirikiana vizuri, na sisi kama Chuo cha Taifa cha Utalii tutatumia kila fursa tunayoipata kwa ajili ya kuweza kujenga mafunzo mazuri zaidi kwa wanafunzi wetu ili wakitoka hapa waweze kuhudumia vizuri zaidi katika sekta ya utalii na ukarimu, kwa sababu tunataka kwamba watalii wanapokuja nchini wapate huduma zenye viwango vya kimataifa, viwango bora, ili kwamba ziweze kufanya kwamba mtalii aweze kurudi tena nchini kwetu na tuweze kutengeneza watalii wengi zaidi hata kufika dira ya kuwa na watalii 500 kama ambavyo serikali yetu imeweka malengo. Chuo cha Taifa cha Utalii tuna mashirikiano na nchi mbalimbali, ikiwa mojawapo ni Korea. Tumekuwa na pia kuadhimisha wiki ya Kikorea ambapo tuliweza kuwa na kuandaa vyakula mbalimbali vya Kikorea ambapo pia tulikuwa na balozi mwenyewe wa Korea, lakini pamoja na mashef kutoka Korea ambao waliweza kuandaa vyakula vya Kikorea ambapo pia ni moja ya kitu ambacho wanafunzi wetu wanafaidika kwa sababu wanakuwa wanajua jinsi ya kuandaa vyakula mbalimbali ambavyo vinaweza vikawa vinatolewa katika migahawa yetu na mahoteli yetu. Lakini pia tuna mashirikiano na nchi nyingine kama Ufaransa, tuna mashirikiano na nchi nyingine kama hii nchi ya Italy. Na siku ya leo tumekuwa na session ya olive oil testing ambapo tumekuwa na ubalozi wa Italy ambapo tumepata sommelier ambaye yeye ni mtaalamu katika olive oil testing. Kwa hiyo amewapa darasa wanafunzi wetu jinsi ya kutambua olive oil ambayo ina viwango vya ubora au tunasema ile quality olive oil. Na wameweza kufanya majaribio mbalimbali kama kunusa, kama kuona test ya olive oil na kujua ni jinsi gani unaweza kutambua olive oil ambayo ni nzuri zaidi.
Napenda kuwashukuru ubalozi wa Italy waliokuja hapa kwa ajili na wakufunzi kutoka Italy kwa ajili ya mafunzo. Wameweza kutusaidia sana kwa uwepo wao siku ya leo, wametusaidia sana, tumejua vitu mbalimbali kuhusiana na olive oil, mafuta ya mzeituni. Mafunzo yamesaidia vitu tofauti tofauti. Cha kwanza kabisa nimeweza kutofautisha kuna aina mbili za mafuta ya mzeituni, kuna extra virgin oil pamoja na virgin oil. Kwa hiyo pia tumeweza kufahamu, tulikuwa tunafanya majaribio ya kuonja, kutesti. Kwa hiyo tumejua ina harufu yake, tumejua na ladha yake, na pia hii inaweza kutusaidia sababu sisi tuna mafunzo mengine ya upishi. Hii inaweza kutusaidia tuweze tukajua mafuta ya aina gani ya mzeituni yanaweza kutumika katika chakula gani. Kwa mfano labda kwenye saladi, kwenye vyakula hivi kama samaki, itatusaidia sana sisi kama wanafunzi.
I am really working here in Tanzania with you and with Tanzanian institutions is the fact that it's very important to have a knowledge exchange. We learn from you, you learn from us, and also, last but not least, is the fact that olive oil is very good for health. I know that one of the most important causes of death in Tanzania is high pressure, diabetes, all these things that are related to sometimes not very good food stuff. You know, it's a fact because in Italy so many people that are more than 100 years old, no?
It's a fact, yes.
So I think it's a fact that there is a proof, it's not just a way of saying. So thank you very much, Valentina.
No, it's a scientific proof. Yes, thank you. Thank you very much. And I hope to see you again.
Soon, soon.
Soon, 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 very, very soon. It's a very pleasure for me to stay here with you in Tanzania because I love Africa, and so thank you very much for your invitation.
Thank you. My pleasure.
Thank you very, very much.